A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'alana fil ardi mustakhlifina wa ala ma khawalana min malin wa waladin mu'tamanina. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Amarna bi ta'atihi wa an na'budahu ma'al 'abidin. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Adda ma alayhi min albalaghi almubin wajahada fi sabili rabbih hatta atahu alyaqin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu msikilizaji, katika mada yetu ya leo tutaongelelea kuhifadhi mali ya umma. Hakika bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameneemeshea mwanadamu neema nyingi sana, neema ambazo hazihesabiki. Kuna neema ya kupewa uhai, kupewa macho, kupewa usikizi, kuweza kuzungumza na afya na mengineo. Na neema miongoni mwa neema hizo ni neema ya kuruzukiwa mali. Mali Mwenyezi Mungu ameifanya kuwa ndio chombo cha kuendeshea maisha ya mwanadamu hapa duniani. Mtu akiwa na mali, akiwa na pesa, basi anaona mambo mengine huwa ni mepesi kwake. Utaishi vizuri ukineemeshwa zaidi na neema ya kuwa na imani ya kuwasaidia watu wengine kwa kupitia hiyo mali, kusaidia mayatima wasiojiweza na mambo mengine mengi ambayo mtu atapata faida kubwa kwa sababu ya kutumia neema kama hiyo kwa njia nzuri. Na ndiyo msingi wa kuendesha maisha katika hii dunia. Na kwa umuhimu wa kuwa na mali na hiyo neema ya mali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuacha kusema ama kuzungumzia jambo hilo katika kitabu chake kitukufu Al-Qur'an Al-Karim. Ameweka misingi ya namna ya kutumia mali kama ile, na amehusia sana kutumia mali kama ile kwa njia nzuri, kwa njia ya kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akahimiza kulinda mali kama ile kwa sababu ya manufaa ya wanadamu wenzako. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, muamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na toweni kutokamana na yale aliyokufanyieni kuwa warithi kwayo. Hiyo ni amana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia mtu kama wewe kuweza kulinda mali kama ile. Ndio maana akasema aliyokufanyieni kuwa warithi kwayo. Na mali ni namna mbili. Kuna mali khas. Mali khas ni mali ya mtu binafsi, ni mali ambayo unamiliki wewe mtu binafsi. Unaweza kuwa na kipande chako cha ardhi, ni miliki yako wewe mtu mwenyewe khas. Unaweza kuwa na gari, ni miliki yako wewe mtu khas. Unaweza kuwa na biashara, hiyo ni miliki yako wewe khas. Na kuna miliki nyingine ambayo inakuja kwa njia ya kurithi. Umerithi mali kutoka kwa wazazi wako, umerithi kutoka kwa ndugu zako, umerithi kutoka kwa mke wako, mke umerithi kutoka kwa mme wako na kadhalika. Au kuna mali ambayo ni mali ya umma, ni mali ambayo serikali au kama ni kiongozi ameiweka ni ya kusaidia umma kwa jumla, watu wote, ili waweze kunufaika na mali kama ile. Kisha wewe ukapewa jukumu la kulinda hiyo mali na kuweza kutasarufu katika ile mali kwa kuwasaidia au kutumikia ile jamii ama umma ambao wanahusika na ile mali. Kwa hivyo hiyo mali si ya mtu binafsi, bali ni mali ya umma, ni mali ambayo inahusu watu wengi.
Au inaweza kuwa ni mali ambayo serikali yenyewe inaendesha, kama tunavyoona siku hizi kuna makaunti, mali imerudishwa mashinani. Kwa hivyo serikali kuu imeweza kuleta mali hiyo karibu na raia wake ili waweze kuhudumiwa kwa ukaribu, na wao wenyewe waangalie kulingana na malengo yao na mipangilio yao kitu cha dharura ambacho kinafaa kutumiwa hiyo mali ili kuweza kusahalishia, kuwafanyia wepesi watu wa maeneo hayo kuweza kutumia. Kwa hivyo viongozi ambao wamechaguliwa ili kulinda mali kama ile, wao wanafaa kutumia hiyo mali kwa njia nzuri na kuweza kuhifadhi mali kama ile. Mashirika mbalimbali, kuna watu hutoa michango labda ya kusaidia watu, kusaidia jamii, wao wakapewa jukumu la kuweza kufikisha ile amana kwa watu ambao wanahusika ama walengwa. Kwa hivyo si mali ya mtu binafsi, bali ni mali ambayo wewe umepewa jukumu la kuilinda na kuweza kuifikisha kwa wahusika. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonya kuhusu masala ya kupora mali ya umma. Mwenyezi Mungu anasema, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatili, na wala msiliane mali zenu kwa ubatilifu. Watudlu biha ila alhukami, na mkazipeleka kwa njia ya rushwa kwa mahakimu. Litaakulu fariqan min amwali nnasi bil ithmi, mmetoa rushwa kwa sababu gani? Ili mle sehemu katika mali ya watu kwa dhambi. Wa antum taalamun, na hali mnajua vyema ya kwamba mali si yako, si mali yako binafsi. Watu labda wakakupeleka mahakamani kwenda kushtaki ya kwamba huyu bwana amebadhiri mali ya umma, ukapelekwa kotini, ukatumia mali ile ile ambayo wamepora kwenda kuhongana mahakimu ili waweze kuhukumia kwamba wewe ndio uko kwenye haki, na wale ambao wamedhulumiwa wakaonekana ndio wakosa. Hapo ndo Mwenyezi Mungu akasema wa antum taalamun, ili hali mwajua, mnajua vyema kabisa ya kwamba hapa mimi nadhulumu mtu, hapa mimi nadhulumu watu, hapa nadhulumu jamii. Lakini kwa sababu ya kupenda dunia, kwa sababu ya kutoogopa haki za watu, ukaamua kwenda kuhongana ili uweze kutumia mali ile kwa njia zako binafsi au kwa jamaa zako au kwa marafiki zako. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna hadha almala khadiratun hulwa, hakika ya mali hii, mali hii khadiratun hulwa, ni ya rangi ya kijani kibichi kitamu. Kwa nini wakatumia rangi ya kijani? Sababu rangi ya kijani ni rangi ya uhai na ni rangi ambayo inavutia. Ndio kakuta sehemu hata wakiweka maua, wakiweka nini, lazima kuwe na rangi ya kijani, iko sehemu fulani ambayo inavutia. Hata pepo wakisifia nguo za kule, wanasifia nguo za hariri za rangi ya kijani kibichi. Kwa hivyo ametumia mali kama kitu cha rangi ya kijani kibichi chenye kuvutiwa, kitamu. Kisha akasema man asabahu bihaqi, hakika mwenye kuipata mali kama ile bihaqihi, kwa njia ya haki ambayo inastahiki, burika lahu fi, basi atabarikiwa katika hiyo mali yake. Waruba mutakhawidhin fima sha'at bihi nafsuhu min mali llahi wa rasulihi laisa lahu yawma alqiyamati illa an-nar. Akasema na wale ambao watakaotumia mali yale kwa njia ambayo kwa jambo ambalo wanalolipenda, yani ya nafsi yao wenyewe, katika mali ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi hawana lingine isipokuwa moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Hii ni hadithi sahihi iliyopokelewa na Imamu Ahmad. Kwa hivyo wewe kuchukua ile mali kwa kuitumia kwa njia yako mwenyewe ya kibinafsi, tunatumia kwa watoto wako kuwapatia anasa, kwa kuwafurahisha mathalan, Kununua nayo magari, kufanya nini. Haya yote ni mali ambayo Mwenyezi Mungu ameyaita ni mali yake na ni mali ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mwenye kutumia kwa njia kama ile mali ya umma, ambayo ni njia ambayo si ya haki, basi wanasema laisa lahu yauma alqiyamati illa an-nar, hana lingine siku ya kiyama isipokuwa ni moto wa Jahannam. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna rijalan yatakhawadhuna fi mali llahi bighairi haqqin, hakika ya watu au baadhi ya watu wanatumia mali katika mali ya Mwenyezi Mungu bighairi haqqin, kwa njia isiyo ya haki, falahumun nar, basi wao watapata moto yauma alqiyama, siku ya kiyama. Ni hadithi iliyopokelewa na Bukhari. Kwa hivyo ndugu yangu msikilizaji, masala ya kutumia mali ya umma kwa njia yako ni hatari kubwa sana. Mtu anaweza kuliona ni jambo lepesi, anaona naishi, akasahau ya kwamba kuna mauti. Na hadithi iko hapa inayosema kwamba mtu kama huyo hana lingine siku ya kiyama isipokuwa moto. Kwa hivyo mtu anafaa kujilinda na kuchunga na kujiepusha na matumizi mabaya ya mali ya umma. Kama imelengwa kufanya kujenga mathalan barabara, basi itumike kwa njia hiyo ya kujenga barabara. Na kama imewekwa kiwango cha pesa ya kujenga barabara ni milioni 20 mathalan, basi itumike milioni 20 hiyo kwa kujenga barabara. Sio utumie milioni 10, milioni 10 nyingine ukala. Hapo utakuwa umedhulumu, na haujadhulumu mtu mmoja, hapo umedhulumu jamii yote ambayo ingetumia hiyo barabara, kwa sababu itakuwa ni barabara ya hali ya chini, standard itakuwa chini. Kwa hivyo ikitumika muda wa miaka miwili mitatu, tayari barabara ishaharibika, watu wamerudi katika ile hali waliokuwa nayo mwanzo ya barabara mbovu. Hapo umekuwa umekosea watu wangapi? Na angalia dhulma ambayo umefanya siku ya kiyama, utapata nini? Kana kwamba binadamu unasahau kwamba kuna akhira, kana kwamba mwanadamu unasahau ya kwamba kuna hisabu, kana kwamba binadamu unaona ya kwamba watu hawatajua, lakini mjua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua na anakuona na anajua ambacho kwamba umekifanya. Kuna wakati siku za vita vya Khaibar, kuna bwana mmoja alipewa kama zawadi kijana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anayeitwa Mid'am. Hadithi inasema anatayarisha kipando cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, idh asabahu sahmun air, akapatwa na mshale ambao haujulikani ulitokea upande gani. Faqatala, basi ule mshale ukasababisha kifo cha huyu kijana huyu Mid'am. Faqala an-nas, basi waliokuwa pale watu wakasema, hani allahu aljanna, pongezi kwake huyo, bila shaka amepata janna. Faqala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kalla, sivyo, yani sivyo mnavyosema eti hani anayopata pepo. Akasema Mtume, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambayo nafsi yangu iko mikononi mwake, inna shamlata, hakika ya shuka ama kitambara, allati akhadhaha, alichokichukua huyu kijana huyu, yauma Khaibar, siku ya vita vya Khaibar, minal maghanim, katika ngawira walizozipata Waislamu katika vita vya Khaibar, lam tusibha almaqasim, ambayo ilikuwa haijagawiwa watu. Baada ya ile kupatikana, huwa Mtume swalla sallam anaziweka zote sehemu moja, kisha wakagawia, kila mtu akapata mgao wake. Sasa huyu kijana huyu aliichukua na akaenda nayo kabla haijafanyiwa mgao. Mwenyezi Mungu akasema, Mtume swalla sallam akasemaje? La tashtailu alayhi nar, basi itawakisha moto ambao utamchoma huyo kijana. Ndugu yangu msikilizaji, angalia hatari kama hii. Na hiyo kwa sababu gani? Ile ilikuwa ni mali ya umma iliyofaa kuletwa pamoja ili watu wagawiwe kwa njia ya haki. Labda hakustahiki kupata kipande kama kile, ama kilifaa kugawiwa, kukatwa vipande ili wengine pia wapate, lakini akafanya tamaa na haraka akaichukua na ikang'ang'ania, labda aliificha akaenda nayo, lakini ikajulikana. Mbali na kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumshughulikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akasemaje? Huyu bwana Hiyo nguo aliyoichukua ndiye itakayokuwa nguo ya moto wa kumwakisha na kumchoma huyu bwana. Kwa hivyo tulinde sana, tujichunge sana masala ya mali ya umma. Hapo maswahaba wengine waliingiwa na uoga walivyosikia maneno hayo. Akaja bwana mmoja akasema, bishirakin au shirakein, hata kwa ukamba mmoja au kamba mbili za kiatu, wa shiraku sairunal, na utepe wa kiatu cha kutembelea tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambiaje? Shirakun, kamba moja, au shirakani, au kamba mbili, minnar, ni katika moto. Hebu angalia maonyo kama haya na makatazo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kwa njia hii ya ukora ambayo inatumika na uwizi ambayo watu wanafanya kuhusiana na mali ya umma. Kwa hivyo ndugu zangu, haya si mambo mepesi, bali ni mambo ambayo yatakupeleka pabaya sana siku ya Kiyama. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba zake, kama yule aliyoyote aliyekuwa na kitu kama hicho amekifanya, akasema ruddul khaita wal mikhyata, basi rejesheni hiyo haki ya watu. Khaita ni uzi, wal mikhyata na sindano yake, wa iyyakum wal ghulul, na ole wenu na masala ya ukora, fa innahu arun ala ahli, basi itakuwa ni hasara ala ahlihi, kwa watu kama hao, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Ayuha alikhwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika makatazo hayo anaendelea kutuambia katika hadithi ya kwamba laana Allahu man ghayyara manara al-ardh. Mbali na hayo tuliyosema kuhusiana na mali ya umma, kuna watu ambao wana tabia za kupokonya ardhi za watu wengine. Hapa Mtume anasema nini? Mwenyezi Mungu amemlaani mtu yeyote ambaye atabadilisha alama za ardhi. Wangapi wamenyang'anya mtu ploti nzima, wamenyang'anya watu eka nzima, wamenyang'anya watu maeka kadhaa. Hii ni labda kubadilisha kiasi kidogo tu, umechukua labda mita moja, mita mbili, ukaingiza sehemu ya kwako, ukamdhulumu mwenzako, jirani yako katika ardhi ambayo nyinyi ni majirani. Kwa hiyo wewe utaona ni kitu kidogo tu umekichukua, labda ni futi 2, futi 3, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia laana Allahu man ghayyara manara al-ardh, Mwenyezi Mungu amemlaani mtu mwenye kubadilisha ile alama ya ardhi. Sasa ndugu yangu, uko tayari kubeba laana ya Mwenyezi Mungu kweli? Na wewe ukipata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mashuko yako ni wapi? Kwani hii dunia utaiishi muda gani? Hiyo ardhi uliyopokonywa mwenzako utaitumia ama utakaa juu ya hiyo ardhi kwa muda gani? Hukumbuki ya kwamba hata kuzikwa huenda hata hutazikwa kwa hiyo ardhi yenyewe. Utapelekwa makaburini kule, uende uzikwe juu ya mwingine aliyezikwa miaka 100 iliyopita, na mwingine atakuja kuzikwa hapo juu yako, huku umeenda na laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeenda kuingia Jahannam kwa sababu ya kuchukua futi 1, futi 2 ya ardhi. Ama unaachia warithi wako, maskini ya Mungu anakuja kurithi kitu ambacho kinakupa shida na dhiki ndani ya kaburi, ambapo ungekuwa na nafasi ya kuregeshwa, nafikiri ungemregeshea na kumuongezea hata kwako, ukampa na zawadi kwa mambo ambayo utakayoyapata kuanzia kaburini mpaka siku ya hisabu. Ittaqullah ibadallah, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe waja wa Mwenyezi Mungu. Hakika haya mambo si madogo ndugu yangu, ni mambo makubwa na mazito, ni mambo ambayo tunaona sisi kwetu ni kama kawaida, lakini si kawaida mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kulinda mali ya umma ni majukumu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana naongelelea hapa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaimiza na kukuonya watu kuhusiana na masala ya mali ya umma. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa innama ithmuhu 'ala alladhina yubaddiluna. Hii ilikuwa kwa wale ambao wanabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa pia inahusiana na masala ya haki. Unafaa kuambia watu jambo la haki, mambo ya haki, sio kudanganya watu na kubadilisha maneno ili yaende unavyotaka wewe. Kitu kinasemwa hivi, lakini kwa sababu wale maskini ya Mungu labda hawaelewi, basi wewe unaigeuza ionekane sura nyingine, ukaipa tafsiri nyingine, ukaipa nadharia nyingine.
ili iweze kwenda unavyotaka wewe na ambayo unayoyafanya wewe. Basi Mwenyezi Mungu anasema hakika dhambi yake ni juu ya wale ambayo wanayabadilisha. Ndugu yangu Muislamu, amana ni kubwa. Amana ya mali, amana ya ardhi ya watu, amana ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yafikishwe yalivyo. Mali ya watu yafikishie yalivyo. Mtu akikupa amana yake umwekee, usitumie hiyo amana yake kwa mambo yako mwenyewe. Wakati mwenyewe anahitaji amana yake, unaanza kumpiga huku chenga, unamkwepa, kesho, kesho kutwa, mwezi ujao, sina kwa saizi, nitakuregeshea. Na mwishowe hata labda uwe mkali, bwana wewe unafikiri sitakulipa, kwani ni pesa ngapi hizo? Wallahi, hata kama ni sumni ndiye alikupa, ni haki yake, unafaa kumregeshea vile alivyokupa umwekee, kwa sababu amekuamini, ndio maana akakupa umwekee hiyo mali yake, ndiye akakupa hiyo sumni yake umwekee. Basi mregeshee sumni yake hata kama ni kidogo. Na kama unasema kwani ni ngapi hizo, basi unanidai kila siku ananidai, na kama ni kidogo hivyo, mbona basi usimregeshee siku ile alikuomba umregeshee, badala ya kumpiga chenga, kumwambia kesho, kumwambia kesho kutwa. Na yeye kukupa umwekee, yeye alijua kuna wakati wa dharura atakapohitaji, na dharura yake ndio hiyo imefika, ndio maana amekuja kukwambia nisaidie, nipe. Labda alikuwa akichangia masala ya school fees ya mtoto wake, ama kuwanunulia vitabu watoto wake kwenda shule, alijua akikaa naye atatumia. Sasa shule zinaenda kufunguliwa, akija kuomba imekuwa tena ni mtihani. Na kama ulihitaji, mbona hukumueleza? Mwambie bwana we, samahani, najua ulinipa amana yako nikuwekee, lakini kama huna haraka nayo sana, basi hacha nikatumia iki, alafu nitakuregeshea baada ya muda fulani. Hakupe ruhusa, lakini sio utumie tu kisha mwanze kuvutana mpaka kukosana. Labda mlikuwa hata ni marafiki wakubwa, mlikuwa ni mandugu, mnapendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kufikia hapo mnaanza kukosana mpaka kusemezana na kusengenyana mbele ya watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukosa uaminifu na kuweza kutumia amana ambayo mtu amekupatia amana yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ndio shahidi kati yako na yule bwana. Ndio hapo tukisema unaweza fika sehemu fulani ukaanza kuambia watu mambo ambayo hayapo. Au bwana hata kwanza hakunipa pesa zake huyu, ama ukaanza kutoa siri zake, yeye ilikuwa ikaenda ikarudi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ujue alikuwa kati yenu hapo, wa huwa thalithuhum, alikuwa ni watatu kati yenu nyinyi. Sasa kwa Mwenyezi Mungu utakwepa vipi? Hauwezi. Hapo mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonya pia akisema, mangashana falaisa minna, mwenye kutoghoshi falaisa minna, basi katika sisi Waislamu. Wewe ukitumia mbinu za ghushi hizi, basi ujue wewe si Muislamu kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nakumbuka kisa kimoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana aliyekuwa akiuza tende akaweka sokoni tende zake, lakini juu akaweka tende nzuri maridadi kabisa za kuvutia, katikati akaficha tende mbovu. Wakati wa kununua akaambiwa, hebu changanya hizo tende tuangalie. Kuingizwa mkono kugeuza, subhanallah, ameficha tende mbaya mbaya, ameziweka katikati. Hii ni ghushi. Falaisa minna, mwenye kufanya jambo kama hilo sio katika sisi, sio Muislamu. Muislamu tumia haki, sema aibu ya kitu ambacho unakiuzia mtu, sio ufiche. Unakuja unaambia hii kompyuta ni nzuri, kila kitu kiko sawa kabisa, kumbe kompyuta yenyewe ni mbovu. Hii gari iko sawa kabisa, haina tatizo hata kidogo, kumbe ina matatizo. Mtu anaenda maskini ya Mungu amenunua, kufika kule mbele kikamwanzia matatizo, kuja kukwambia bwana, mimi nilikuuzia ilikuwa sawa kabisa, hii wewe mwenyewe labda ndio umetumia vibaya. Lakini wewe ndani ya moyo wako unajua vizuri ya kwamba haikuwa nzuri, kuna kitu fulani kina matatizo. Haukumwambia huyu bwana kwamba bwana nakuuzia, lakini kuna kitu fulani pale kina tatizo. Kwa hivyo kama atakichukua mwenyewe ajue vile atakavyokifanya, lakini sio kumficha. Hiyo ni ghushi, haifai kwa Muislamu kufanya jambo kama hilo. Kuwa ni mtu mkweli, sababu kuna watu hawana tatizo, hata ukimwambia kina matatizo fulani hatakichukua, sababu yeye anajua hai tatizo kama ile, mimi najua namna ya kufanya, kama ni kuharibika najua atatengeza, si neno. Lakini kuja kumficha kiende kimharibikie mbele, wallahi hii ni dhulma kubwa, haifai kwa Muislamu kufanya jambo kama hilo. Kumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hakika hadhulumu kiwango hata kidogo chembe, Hawezi dhulumu mwanadamu. Kwa hivyo chunga ndugu yangu Muislamu, ujue chochote utakachokifanya, dhulma ndogo ambayo utaifanya, amana ambayo utavunja, haya yote Mwenyezi Mungu hawezi kuiacha ikapita suluhu. Nyang'anya mtu ardhi, ujue haitapita suluhu ndugu yangu. Kuna hadithi ya Mtume inasema mtu mwenye kunyang'anya mtu ardhi, basi itafungwa ile ardhi siku ya Kiyama shingoni mwake, atundikwe nayo shingoni mwake na adhibiwe kwayo. Subhanallah. Sasa itakuwa imekufaidi na nini? We mwenyewe umekufa ukaiacha, umekwenda umepata adhabu, ukaingizwa motoni. Subhanallah. Mwanadamu tunafaa kujirudi, tunafaa kutubia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kufanya haki inavyopaswa kufanya hiyo haki. Utakuta mtu unapanda gari au unapanda tuktuk au unapanda pikipiki sehemu ambayo watu wanaenda kwa shilingi 50, kwa shilingi 100, lakini ukimuuliza utanifikisha sehemu fulani kwa pesa ngapi, badala ya 50 anakuambia 100, anakuambia 70, mahali pa 100 akwambie 200, 150, ilhali anajua vizuri ya kwamba hapo ni 50 ama ni 100. Hiyo tayari ushamdhulumu mwenzako, hata kama hajui. Usichukue nafasi wanavyosema unateka advantage ya yule mtu kwa sababu hajui, basi unampandishia bei ili kumdhulumu. Hizo hela zitakufikisha wapi ndugu yangu? Hiyo 20, hiyo 50 itakufikisha wapi ndugu yangu? Hiyo ni ghish ambayo tunasema man ghashana falaisa minna, mwenye kutughushi falaisa minna, sio katika sisi. Fanya haki, tenda haki. 50 sema 50, 100 sema 100. Kuna kisa kimoja, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwajiri bwana mmoja anayeitwa Ibn Lutubiya ili kuweza kusanya sadaka. Sehemu fulani alituma aenda kusanya sadaka kuja nayo. Basi alipokuja akadima almadinata, akafika Madina, akafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hadha lakum wa hadha uhdiya li. Akagawa, akatoa sehemu akasema hadha lakum, hii ni yenu, hii ndio sadaka yenu ambayo nimekusanya, ndio hii. Wa hadha, na hii nyingine hii, uhdia ilayya, nimepewa zawadi. Haihusiani na ile sadaka. Subhanallah. Faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala al-minbar, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda mimbar hapo hapo. Fahamidallah wa athna alayhi, akamhimidi na kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema waqal ma balu amilin ab'athuhu, vipi itakuwaje mfanyikazi ab'athuhu, na mtuma sehemu kwenda kufanya kitu fulani, fayaqulu, kisha anasema hadha lakum, hii ni yenu, wa hadha uhdiya li, na hii nimepewa zawadi. Afala qada fi baiti abihi au fi baiti ummihi hatta yandhura ayuhda ilayhi am la, je, angekaa nyumbani kwa babake au kwa mamake kisha akaona kama atapewa hiyo zawadi ama hatopewa? Mtume akasema walladhi nafsu Muhammadin biyadi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, la yanalu ahadun minkum minha shay, hachukui mmoja wenu katika hilo, illa jaa bihi yauma alqiyamati, illa atakuja siku ya kiyama, yahmiluhu ala unuqih, atakuwa amebebeshwa ama ameibeba juu ya shingo yake. Ndugu yangu Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo akainua mikono yake mpaka tukaona makwapa yake akisema, Allahumma hal ballagt, Mwenyezi Mungu shuhudia, je nimefikisha? Mwenyezi Mungu shuhudia, nimefikisha ujumbe. Na hii inahusu wafanyikazi wote. Mfano huu unatosha wafanyikazi na watu ambao wanatumwa kulinda mali ya umma. Usije ukasema hii ni zawadi, hii ni rushwa. Hamna zawadi, ni rushwa. Hamna zawadi, ni dhulma. Hamna zawadi, ni uwizi. Hamna zawadi, ni ukora. Ungebeba yote mletee Mtume swalla salam, sadaka ndio hii. Kuwa mwaminifu, lakini sio umesanya umeona ni nyingi, basi ukakata vipande ukasema hii ni zawadi, hii nimepewa ni zawadi. Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa, Mtume hasemi tu mambo hivi hivi kiholela. In huwa illa wahyun yuha, ni wahi kwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo alijua huyu bwana amesema uongo, huyu bwana ameiba. Ndugu zangu, Tuchunge sana masala haya, tujue madhambi yake ni madhambi makubwa sana. Utabeba mzigo ambao hutaweza kuutwika chini, ndugu yangu. Tuogope siku ya Kiyama, tuogope siku ambayo nafsi itafika kwenye koo. Saa hizo ndo unakumbuka ya kwamba kweli kuna kifo. Hapo ndo utakumbuka tu dhulma ambayo umefanyia watu, amana za watu ulizokula, ndo utakumbuka hapo, na hakuna nafasi ya kurudi kuweza kurekebisha. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a, na ogopeni siku ambayo hakuna nafsi itakayofaa nafsi nyingine kwa lolote. Wala yukubalu minha shafaa, wala hakuna shafaa yoyote ambayo itakubalika siku hiyo. Tutubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili twende salama salmin, twende kwa Mwenyezi Mungu tukiwa wasafi, tusiende na mizigo ya kutwikwa mizigo ya watu. Unaambiwa siku hiyo watachukua kheri zako zote wapewe watu wale uliowadhulumu. Zikiisha basi madhambi zao zitachukuliwa ubebeshwe wewe hayo madhambi. Utaweza wapi ndugu yangu? Ni mangapi ambayo umefanya hata una uhakika kama Mwenyezi Mungu amekubali ibada zako na kheri zako ulizozifanya? Utakuwa na ngapi ya kulipa watu na madhambi mangapi ambayo utaondolea watu utupe wewe ndugu yangu? Tuogope siku adhimu, siku mtoto hata kufaa, mama hata kufaa, baba hata kufaa, ndugu hata kufaa, jirani hata kufaa, rafiki hata kufaa. Siku hiyo kila mtu mbio, kila mtu anamkimbia mwenzake. Baba anamkimbia mwanawe, mama anamkimbia mwanawe, mume amkimbia mke wake, mke amkimbia mume wake. Ni siku nzito. Turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hayo machache ndugu zangu, tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na tabia hiyo ya ubadhirifu na tabia hiyo ya kutolinda amana ya watu. Atujalie kuwa wa kweli. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.